Shirika la POWERLIFE lapata mwaliko maalum kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Hiyo ni baada ya kutambulika na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma kama kundi la wanawake wanaostahili kupata nafasi ya kutoa tamko maalum linalowakilisha wanawake wa mkoa wa Dodoma kuhusiana na ushindi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025-30 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, wakiongozwa na Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Dodoma kutoa tamko la pongezi za dhati na kutoa tuzo kutokana na ushindi huo.
Wa kiti hiki cha urais 2025 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini yale ambayo tuliyataja kwenye tamko, mambo ambayo yametugusa sisi wanawake wa chini kabisa, mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya nishati safi, haya mambo yamemgusa mpaka mwanamke wa chini kabisa. Sisi wanawake wa chini kabisa tunampa tuzo Mheshimiwa Rais. Naomba tufikishie, naomba wote tuibebe.
Pongezi zimeenda pia kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pongezi zingine zimekwenda kwa ndugu Steven Wasira na vile vile kumpa zawadi mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule.
Mheshimiwa, wewe ndio umetuunganisha wanawake wa Dodoma. Sisi wanawake wa Dodoma tuna shukurani pia kwa ajili yako. Picha unayoiona ndio ulitamani mara ulipochaguliwa kuwa mkuu wa mkoa mahali hapa, ulipoteuliwa. Sisi tumeona tukuzawadie wewe zawadi.
POWERLIFE ikiwakilishwa na mkurugenzi wake Mariam Miraji na mwenyekiti wake Dodoma Biki Bibi, wakiwa na umoja wa wanawake, makundi na wanawake wote wa mkoa wa Dodoma wamefanikisha shughuli hii katika ukumbi wa CCM makao makuu Dodoma, ama CCM White House. POWERLIFE.